Ana?
Kamezeo. Ana.
Ana. Huku. Daktari alikwambia? Kwa hiyo watu wanazidi daktari. Watu ndio wewe kabila gani namna? Ndio mnauana, mnapenda mambo ya madawa. Kama eti mama, huyu mtoto alikuja hapa kama mnamkumbuka. Pale siku ya kulishwa sio ilikuwa ni mwili wa Kristo pale. Aliletwa kwamba mimba imekataa, sio imekuwaje, hana damu mwilini na nini. Nikageuza mimba kama nakumbuka, mimba ikasimama, karudi, nikamwambia nenda kajifungue salama na damu kamuongezea kwa jina la Yesu. Mbona akaenda akajifungua. Sasa tunaona vizuri. Sasa kama wewe umekwambia kuna kamezeo sio pale fanyie, kwa nini kugeuza mimba? Kwa nini kuongezea damu? Peleka mtoto hospitali. Mbele mama yangu, daktari apime, kwa sababu daktari na Yesu ni kitu kimoja. Huyu anatibu, Yesu anaponya. Lakini daktari anataka kupimia akwambie kuna hiki na hiki. Umeelewa? Achana wanadamu. Achana nini? Wanadamu. Maziwa yanatoka. Neno mbele Yesu nitafuta tunguo kama tuile andete za mtoto kama huyo. Tunguo tuile za mtoto kama huyo. Neno mbele Yesu. Zuia maji. Tulia nini sasa. Mkamulie anakunywa. Kuna maziwa huko kweli? Ananena nini? Eh?
Ni maajabu, ishara na ajabu, tunaona mtoto ananyonya ambaye alikuwa hanyonyi. Sifa na utukufu, makofi kabisa kwa Mungu.
Usipojua kazi za Yesu. Na msipojua majina yake. Bado. Ndio kujua Yesu ndio majina yake. Neno la uzima. Simba wa Yuda, Bwana wa Bwana, mshauri wa ajabu. Hebu leta mtoto huyo amwangalie mtoto mshamba. Ibada ya nini? Nakumbuka siku mtoto anaambia ni mzima nenda kujifungua, akajifungua sisi siku kesho yake. Sasa hawa hawezi kuacha kosi. Wanaleta kesi nyingine. Hebu mtoe kwenye hiyo mtoto. Mvue. Maana mtu ni kweli kabisa hawezi kunyonya, lakini kama ni spirit. Kama mwanangu ni mtoto. Akavua sana utaona maajabu. Mungu amejaa kushikana. Kama kesi ya kale kwa kanisa kale ni kesi kama hizi. Mkanganie msalaba, Bwana hatatuacha. Kuna neno moja linasema sita wote yatima naje kweli. Bwana msifa na yamekwisha. Na hiyo ni hiyo kama mimi nitajidhihirisha kwao utaonekana. Nisema unaweza kama kumjua Yesu, Yesu hakujui. Unamjua Mama Samia, unamjua Mama Samia, lakini unajua ile wewe ndio nani? Eh? Hamna mpaka mkutano Mama Samia alikuwa anajua huyu jamaa yupo. Kumbe wala mjua ya kukweli. Nasema tena mtume.
Paulo anamjua nini nani? Wanataja Yesu. Sasa wanamjua Yesu kwa wajui. Mama, mumtafute Yesu wa Sukuma, mwache usanii wenu. Mtoto wake alioka mimba, hujawahi kuja. Mtoto akaenda kwa mifugo hajawahi kuja. Leo maziwa amekuja joko shuleni. Alipogeuka mimba alishika kina Kojo. Sio kwa Mungu. Akalikuwa vitu hapa za jogo ameandikwa kina Lema na naye. Wewe uko nyumbani eti niko kwenye kanisa langu. Kanisa kwa nini mna hofu? Mwana mimba hii mtu anakiuza. Mwana hii ndio kwa sababu mna mkao. Kama hii Mungu. Haya leo watu wanapata kuuliza. Kila mtu anaona kanisa. Anakuja na hofu jamani. Nimekuta vitu mmoja. Mtoto amepangia. Na mtoto amepamba. Jamani, eti wana mapambo ni seti baada ya ibada. Wanapamba kanisa baada ya ibada, ndio kutoka kupamba kanisa. Baada ya ibada mna nini? Wewe mtoto yuko na njaa, uangalie kule. Mimi Bwana narudia, mtu asiyependa Yesu wangu ni afe. Narudia, na hasira. Mtu asiyependa Yesu ni mtu afe. Baba alisema ni wa Mungu. Tunaokoa roho ngapi? Kwa jina la Yesu. Tunaokoa watu wangapi? Na maana hii iko kwa maiti tayari. Yaani usichukue kwamba hii ishakuwa maiti mwanangu. Kalia mavazi. Sawa. Hata basi mbebe muujiza wa ndugu yangu nani?
Sure.
Mnaomba muujiza wa Yoshua. Nilimwambia jamani, sikia. Sikia jana mama. Jamani, wala gari wala kitabu wala nini. Yaani mzee nyumba yangu hapa. Kuna angalau kuja fence.
Ila sikubeba.
Wewe angalia hapo. Sikia. Sasa maisha. Yaani maana maziwa haitoshi. Leta. Leta usia. Na ile mama umemwona pale. Kila siku kwa sababu huna majibu. Tumepoteza watu, tumeua watu kwa sababu hiyo. Sasa jamani, wana aina ya huyu. Basi inatoka kabisa. Baba, nakushukuru ni mkono wako Baba. Pokea maziwa. Pokea maziwa. Palipofungwa maziwa na yaachilia in Jesus name. Fanya hivi. Toa titi. Kama titi hilo. Haya. Utakoma muujiza huu utakuja mwingine. Yesu ni mpya.